Ninakusihi katika ujumbe huu usiishie njiani. Sikiliza mpaka mwisho ili upate ujumbe uliokusudiwa katika meseji hii. Asante na Mungu akubariki sana. Katika asilimia za mafanikio, naweza nikasema kwamba asilimia 95 wanakuombea wewe uanguke, uangamie na uteseke. Hiyo ni asilimia 95. Asilimia 4 wanakuombea wewe ukae hapo hapo ulipo, usipande wala usishuke. Na asilimia 1 tu ndo ambayo inakuombea wewe ufanikiwe kwa kiwango kikubwa na ufike mbali. Sasa ndugu yangu, jambo ujumbe leo kujifunza ni nini? Ni kwamba usikubali adui yako akakushinda. Pambana unavyoweza kumshinda adui yako. Ninaamini vile unavyojiwaza moyoni ndivyo hivyo ulivyo, kwa sababu Mungu anasema naliwajua tangu tumboni mwa mama zenu. Ni kwamba Mungu ametuumbia mema ya nchi hii, sio shida ya nchi hii. Na ndoto kubwa, mawazo makubwa kwa lengo la kufikia we vile Mungu ambavyo alivyokuwekea. Lakini katika kufikia kule unapotaka kwenda kuna changamoto mbalimbali. Hizo changamoto mimi leo naziita kama adui wa mafanikio yako. Adui wa mafanikio yako anaweza kawa ni rafiki yako, anaweza kawa ni mdogo wako, anaweza kawa ni jirani yako, au anaweza kawa ni shetani, au anaweza kawa ni kipato cha uchumi au elimu. Sasa huyu ndio adui leo nataka nimzungumzie. Ukitaka kufanikiwa katika malengo yako na ndoto zako, usimkimbie adui yako. Unapomkimbia adui yako ni njia mojawapo ya wewe kushindwa vita moja kwa moja. Nataka nikusihi hili neno kwamba usimkimbie adui yako, bali pambana naye mpaka mwisho. Na hakikisha adui yako kishamjua, tumia kila mbinu yote ile kuweza kumzidi. Kwa mfano, umekwenda kuomba kazi ukaambiwa kwamba elimu yako ni ndogo. Adui hapo ni elimu. Nenda kaongeze elimu, usome unavyofanikiwa uweze kufanikiwa. Labda unataka kuanzisha biashara, unaambiwa kwamba mtaji wako ni mdogo. Hapo adui ni mtaji au ni pesa. Nenda kapambane unavyoweza, ongeza akili na mawazo kuhakikisha kwamba unafikia lengo lako la kufanya biashara. Unaweza ukawa labda ni msanii mmoja mzuri, changamoto ipo labda katika maproducer au watu wengine wanakukwamisha. Pia nenda kafanye jitihada kuwaua hao maadui ili ufikie malengo yako. Asante sana na majukumu mema.